Kwa hivyo unaona kwamba ni jambo la busara rais kuweza kubuni jopokazi hilo kuweza kutafuta au kupata maoni kutoka kwa Wakenya kuhusiana na mtaala huu.
Ni jambo la busara zaidi kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wakiyazungumza kwa muktadha wa kisiasa na wengine hawakuangalia kwamba kuna mambo mengi ambayo yangehitajika kujulikana kutokana na washikadau mbalimbali. Na kwa hivyo kuunda jopokazi hilo, kuleta washikadau wote kwenye meza ili kuweza kuzungumzia swala hilo lilikuwa jambo muhimu zaidi. Na unaona baada ya kufanya kazi yao hiyo kwa siku ambazo walipewa na rais, kuna mambo mengi yalijitokeza ambayo hata hayakukuwa yakizungumziwa katika mikutano ya kisiasa na washikadau mbalimbali. Kwa mfano, kuna jambo la kusema kwamba mtaala ni ghali ni mojawapo ya mambo mengi ambayo yalijitokeza. Kuna mambo mengine kama upungufu wa walimu, kuajiri walimu wa kutosha, ni wapi ambapo grade za 7, 8 na 9 zilifaa kuwa, na ni walimu gani ambao watahusishwa katika kufunza viwango hivyo. Kwa hivyo haya mambo yalijitokeza zaidi wakati ambapo washikadau walihusishwa. Na mimi ambaye niko na background ya elimu nitaweza kusema ya kwamba lilikuwa jambo la busara zaidi kuwa na jopokazi hilo. Na tunajua kwamba yale yaliyotangazwa na rais, yaliyofanywa na jopokazi hilo yalikuwa tu sehemu tu ya yale mapendekezo ambayo yatatolewa na jopokazi. Kwa hivyo atakuja kutangaza yale recommendation zote ambazo zilitolewa.